Promota Frank Warren amemkashifu superstar na bondia wa zamani wa ndondi Mike Tyson kwa kumuita ni mnyanyasaji mbaya sana. Warren ambaye ni promota mashuhuri wa ndondi na meneja, miaka ya nyuma alikuwa na jukumu la kumwandalia Mike Tyson mapambano huko Uingereza. Baada ya kutoka kwa series mpya inayoitwa Mike inayoonyesha maisha ya Mike Tyson kuzinduliwa wiki iliyopita, Warren alisikika alipoulizwa juu ya tathmini yake kwa bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 56. Ni mnyanyasaji mbaya sana, Warren aliiambia The Guardian. Kila bondia aliyempiga alimtisha. Kila mtu ambaye amepigwa naye anamtisha. Ikiwa hawezi kukutisha, huyu ni muuaji kwake. Warren ambaye pia jambo moja ambalo halitasaulika ni pale alipopigwa ngumi na Mike Tyson katika chumba cha hoteli miaka ya nyuma hivi, baada ya kutofautiana kati ya wawili hao kuhusu bili ya vito vya Mike Tyson. Alionyesha kwamba hakuna upendo uliopotea kati yake na Mike Tyson. Aliongeza kwa kusema kwamba ni mmoja wa watu ambao hukufanya huhisi kwamba haueleweki, lakini unapoingia ndani yake vile alivyo ni nduli na mnyanyasaji na mchafu, alisikika akizungumza promota huyo Frank Warren. Lakini pia aliendelea kwa kusema kwamba Mike Tyson anachukia sana ushoga na anawalaani na pia anawafokea. Bondia Mike Tyson alistaafu ngumi akiwa na rekodi ya kushinda mapambano 50 na kupoteza mapambano 6. Alikuwa bingwa wa dunia mara nyingi, lakini Warren alikosoa kwa mtazamo wake na anaamini Tyson angekuwa bora zaidi. Warren anasema alikuwa mpiganaji anayesisimua ajabu, mwenye kutisha, lakini alidumu kwa muda mfupi sana na kisha akaacha kazi yake. Hakuishi maisha ambayo angepaswa kuishi. Unaweza kukaa naye sasa hivi na ukafikiri huyu jamaa hajaeleweka kabisa. Na nilimwambia aache uongo, kwani ni muongo sana, alisikika akizungumza promota huyo Frank Warren. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema Frank Warren akimkashifu superstar na bondia wa zamani Mike Tyson na kumuita mnyanyasaji mbaya sana? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika sehemu ya description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Na pia kwa sasa tuna nafasi ya kukutangazia wewe msikilizaji na mfanyabiashara, mjasiriamali kwa bidhaa zako hapa katika channel yetu hii ya 1news Tz. Tutakutangazia biashara yako. Cha kufanya ni kuwasiliana nasi, tutumie ujumbe kwa kutu DM katika Facebook, Instagram au Twitter. Tutakujibu na kukupa maelekezo namna unaweza kujitangaza katika channel yetu hii ya YouTube.